Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, tunakutana na vitu vingi sana. Na moja ya mambo ambayo tunakutana nayo kwenye maisha yetu ni mambo ya ndoa, watu wanaoana, watu wanakuwa pamoja. Na kila mmoja anapenda kuwa na ndoa yake iwe na furaha, anatamani kuona ndoa yake ina amani, anatamani kuona wanapanga mipango, wanafanikiwa. Lakini inafika wakati kila akitamani ndoa yake iwe na amani, kwa sababu chimbuko la mafanikio yoyote kwenye mahusiano ama kwenye ndoa ni amani. Kwa hiyo amani inapokuwepo, furaha inapokuwepo, uaminifu unapokuwepo, uvumilivu unapokuwepo, unasababisha ndoa kukimbia kwa kasi ya ajabu. Sasa inafika wakati mambo yanakuja kutokea, na yanakuja kutokea amani inakosekana kwenye ndoa. Kwa hiyo mtu anajitahidi kwa kila namna, lakini anashindwa kurejesha amani kwenye ndoa yake. Na tukifika makanisani, tukifika kwa watu, wanatufundisha kuwa ili ndoa yako iwe vizuri, mwambie bibi wako mai, mwambie bibi wako sweet, mwambie bibi wako I love you so much, utasababisha ndoa yako iwe vizuri, mjali. Lakini unakuta unajali, lakini wapi? Kumbuka kuwa kuna wanawake wengine ndani yao yuko pepo, na siku zote pepo wa kuleta mafarakano kwenye nyumba hawezi kutulizwa